Rai kwa viongozi wa CRDB ni kuendelea kubuni mipango ya kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kutumia huduma za benki. Wapeni wateja wenu na wananchi wote kwa ujumla elimu kuhusu umuhimu wa kuweka akiba, kukopa na kurejesha kwa wakati na kufanya malipo kupitia benki. Wananchi waelimishwe kwamba wakiwa na akaunti benki pesa zao zitakuwa salama, na wakifanya malipo kupitia benki wanajijengea historia nzuri ya kukopesheka. Mkifanya hivyo mtatusaidia sana sisi serikali kujua mapato halisi ya kila Mtanzania na pamoja na kurahisisha ukusanyaji wa kodi. Nataka nikuhakikishieni jimbo langu halmashauri ya Mpimbwe ina viwanda vidogo vidogo, vikubwa na vya kati 226 kutoka kona zote za jimbo langu, na uwekezaji wake, fedha ambazo ziko mikononi mwa wananchi zikifanya biashara, kwa tathmini ya hivi karibuni tuna karibu bilioni 150 zinazunguka huko. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wana CRDB, fedha ipo na wateja wapo. Kikubwa ambacho tunakiomba sisi ni ukarimu wa benki kwa wateja.
Tunapofungua rasmi jengo hili, tunawaonyesha au kuwaeleza kwamba tumefika sasa, tupo na tutaendelea kuwepo na tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwapa huduma bora kabisa. Kwa hiyo hii ya leo itakuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba tumefika Majimoto na hatutaondoka.
Kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya wateja hapa Mpimbwe, benki yetu iliona kuna umuhimu wa kuboresha huduma ili kuendana na mahitaji yaliyopo sasa na yatakayojitokeza baadaye. Hivyo basi, baada ya kufanya utafiti wa kina, benki iliamua kujenga tawi hili litakalowahudumia wananchi wa Mpimbwe na maeneo ya jirani. Tawi hili jipya linalozinduliwa leo lina nafasi ya kutosha kuhudumia wateja wengi na litatoa huduma za kisasa zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na uhakika na usalama utakaokuwa nao wateja wetu katika tawi hili, benki yetu itawapa bidhaa na huduma mbalimbali ikiwemo utunzaji wa amana kupitia akaunti kama vile akaunti ya akiba, akaunti ya hundi kwa ajili ya wafanyabiashara, akaunti ya Malkia kwa ajili ya wanawake, akaunti ya Skola kwa ajili ya wanafunzi, akaunti ya Junior Jumbo kwa ajili ya watoto, akaunti ya pension kwa ajili ya wastaafu, akaunti ya nia moja kwa ajili ya vikundi.
Kwa majina naitwa Bugandilizona Makeja au Matro, jina la usanii wangu. Leo tupo hapa Majimoto kwenye benki ya CRDB, wametusogezea karibu wananchi yote wana Majimoto. Usumbufu wa kuwa mpaka tunaenda kula ambako tulikuwa tunaenda mjini mpaka ufike Mpanda ndio upate huduma ya benki. Sasa hivi ipo hapa hapa kwetu Majimoto. Wasukuma wenzangu, uwe mfugaji uwe mkulima, usiweke hela zako ndani ya nyumba kwako humo humo. Jumba tumeletewa hapa la kuhifadhi hela yako, unaitunza, na kuna zawadi ukizidisha kuleta hela katika benki ya CRDB. Maana hii ni benki kubwa inatambulika nchi nzima. Uwe mfugaji, ijia hela benki au uje uhifadhi hela yako kwa usalama zaidi.
Mimi wakati huo siweki nyumbani kwa sababu tunaona hasara huko. Watu wewe wanapoteza maisha kwa wengi sababu ya kuweka hela nyumbani. Pale majangili yanakuwa ana roho mbaya, linakuja naona huyu ana hela na kunyokoa. Na maisha yanapoteza sasa. Sasa wakati huu tuna maisha mazuri kwa sababu hela ziweke. Hata nikienda Shinyanga hela tunairusha tunaipata hapa. Tunaikuta huko.